Min qablika alkhulda, hatukumjalia mwanadamu yeyote kwamba ataishi bila ya kufa katika huu ulimwengu. Afa imitta, sasa ukifa wewe Muhammad, fahumul khalidun, wao wawe na matumaini kwamba wataishi milele, ikiwa wewe ndo ashrafu khalqillahi ala alwujud, kiumbe bora kuliko yoyote katika ulimwengu huu. Kama ni kiumbe bora umeondoka ulimwenguni, je, wao walikuwa hawana ubora wowote? Na wao vile vile wafikiri kwamba jambo hili litawapata. Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Akaongeza maneno mengine, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itakufa. Mwenyezi Mungu amefanya mauti ni kama kinywaji, kila mmoja anakunywa baada ya mwenzake, na chochote chenye kuonjwa kikitemka kwamba kinaonjwa, ujue kwamba si kitamu. Mwenyezi Mungu anaposema dhuq, onja, kwa maana kitakachoonjwa hapo hakina utamu wa asali. Kinachoambiwa kwamba ni cha kuonjwa, ujue kwamba kina uchungu. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dhaiqa, kila nafsi ni yenye kuonja, ujue kwamba kile ambacho ataonja nafsi ni kichungu, ambayo ni mauti. Kaonja mtume wetu Muhammad, na kuonyesha wazi kwamba kinachoonjwa hapa ni chungu, kilimfanya Mtume Muhammad aombe dua, aseme Allahumma ahawwin alayya sakarati lmauti. Allahumma, ewe Mola, nihafifishie, nipunguzie, niwepesishie mimi Muhammad hii sakarati lmauti, kuonesha kwamba kile kilichokuwa na kionja mtume hakikuwa tamu. Ukiambiwa onja katika Qur'ani, kwa maana unachokionja ni kichungu. Kwa hiyo mtume anaonyesha wazi kwamba kile alichokuwa naye akikionja kilikuwa kichungu vile vile. Kiasi anamwambia Allahumma hawwin alayya ghamarati almaut, wa fi riwaya hawwin alayya sakarati almaut, wa yad'u bima'in baridin wa yamsahu bihi wajhahu sharif. Kisha anamuitishia binti yake Fatima alete maji baridi, anaweka kitambara katika uso wake mtukufu kwa ajili ya kuondosha machungu na joto analolipata wakati ule. Ikiwa mtume kaomba hilo apunguziwe na uchungu ni kama hivyo, je, sisi itakuwaje siku ya kuondoka kwetu ulimwengu? Ya Rabbi hawwin alaina sakarati lmaut. Ya Rabbi, tunakuomba kama alivyokuomba mtume wako, hatujafa lakini pengine sasa hivi, kesho keshokuta tutakufa. Tutakapokufa tunakuomba ya Rabbi, hawwin alaina sakarati lmaut, tupunguzie sisi waja wako maasi tuliokuwa asi, wanadamu tuliokuwa tumetenda dhambi, tupunguzie ya Rabbi sakarati lmaut. Ya Rabbi, tuhafifishie sakarati lmaut, na ikiwezekana ya Rabbi tuondolee sakarati lmaut, tuondoke katika ulimwengu, uchungu wa mauti uwe wepesi kwetu sisi. Wajaat sakaratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Sakaratul mauti ni haki na itamjia kila mmoja wetu kwa haki, na hilo ndilo lilokuwa akilikimbia. Qur'ani inasema katika sura Qaf, dhalika ma kunta minhu tahid au ay tafirru min, hilo ndo jambo lilokuwa ukilikimbia. Ukilikimbia vipi? Yani huo mauti ndio ulikuwa ukiukimbia kila mara. Ukipata njaa unakimbilia jikoni, ukipata homa unakimbilia hospitali, ukipata ufukara unakimbilia kutafuta kazi itakayokupa uhai uishi tena na tena na tena. Ulikuwa unakimbia hayo yote kwa ajili ya kukimbia kifo, lakini leo kifo kimekupata na uchungu ndo kama huo. Sasa baada ya mauti kuna nini? Tunaishi tena katika aya nyingine, katika Suratul An'am aya ya 94, Mwenyezi Mungu anasema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum Ma khawwalnakum waraa dhuhurikum walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Aya hii kwa kweli inatugonga, inatuonyesha mbio zetu zote tulikuwa tunaenda hapa ulimwenguni, ikiwa zilikuwa za kidunia, basi tumekula hasara bure. Anasema mkishaondoka hapo ulimwenguni kutujia sisi kwa njia ya mauti, jueni kwamba mtatujia kila mmoja peke yake, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Kila mmoja tulimuumba peke yake na atatujia peke yake, na kila mmoja tulimleta hapa ulimwenguni hana chochote, na atatujia huku duniani, ulimwengu mwingine wa akhira, hana chochote. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, hakika mmetujia mmoja mmoja, kila mmoja peke yake. Haji mtu na mzazi wake, wala haji mtu na mwalimu wake, au mtu na shehe wake, au mtu na mamake, au mtu na mumewe, au mtu na mkewe, au mtu na askari wake alikuwa anamlinda kule ulimwenguni, au mtu na bodyguard wake. Kila mmoja anakuja peke yake. Sasa hivi ukialikwa utakwenda na mtu. Kama huendi na mkeo utaenda na mumeo, kama we ni mwanamke. Kama huendi na mzazi wako utaenda na nduguyo kakako. Kama huendi na rafiki yako angalau utaenda na askari wako, anakulinda, anakupa support na company kwa ajili ya kule unakokwenda, hujui kutatokea nini. Lakini akhira utakwenda peke yako, hakuna askari, hakuna rafiki, hakuna baba, hakuna mama, hakuna yeyote. Furada kama khalaqnakum awwala marra. Na hapo hapo wataraktum ma khawwalnakum waraa zuhurikum, na mtakiacha kila tulichokupeni nyuma ya migongo yenu. Umekiacha kilichokuwa mgongoni hicho, hata sura hukioni, kile ulichokiendea mbio. Na kama wewe unamjua mtu katika ulimwengu alikuwa amekusanya cha kukusanya katika dunia, mtizame alipoondoka ameondoka na nini, ili upate kutafsiri hii aya vizuri sana. Wama nara ma'akum shufa'aakum, wala hatuwaoni wale waombezi wenu, masapota wenu, jamaa zenu ambao mulidhani kwamba watakuombeeni, watakusapotini, mtakuwa pamoja nao. Ma nara ma'akum shufa'aakum alladhina dhanantum, ambao mumedhani au mumedai kwamba sayashfa'u lakum. Hawa wote hawa hatukuoneni nao. Zaamtum annahum fikum shuraka, ambao mumedhani kwamba hao ni washirika wenu. Ma nara ma'akum shufa'aakum alladhina zaamtum, wako wapi sapota wenu? Wako wapi walinzi wenu? Wako wapi mali zenu? Ziko wapi? Ile masi ya watu ilikuwa ikikuandameni kila mahala, iko wapi? Wakereketwa wenu wako wapi? Hakuna. Utakwenda peke yako na utaulizwa peke yako kama ilikubeba hamasa ya kusema maneno machafu na mabaya, kwa sababu ulijua kwamba una watu, hawa watu utawaacha hapa hapa au watakuacha wewe. Ukifika duniani Mungu atakuuliza, hali dunya jamaatka am anta jamaata dunya, je, umekusanya dunia wewe au dunia imekukusanya wewe? Hal tarakta dunya am dunya tarakatka, je, ulioacha dunia ni wewe au dunia imekuacha wewe? Nani amemwacha mwingine? Usighurike. Dunia inatunadia kwa mdomo huu, inasema ya ibna adam tilkum dunya taqulu bimil'i fiha, hiyo ni dunia inasema kwa mdomo mpana, hadhari hadhari min batshi wa fatki, tahadharini tahadharini kwa ujabari wangu, tahadharini tahadharini kwa sababu ya ushujaa wangu wa kuandama watu na kuwamaliza. Anasema inna aqwali mudhikun, hakika kauli zangu mimi dunia zinafurahisha, maneno yanafurahisha, walakinna af'ali mubki, lakini vitendo vyangu vinaliza.
Words ambazo dunia inatuambia ni mufrih. Kila mmoja akisikia dunia anafurahi, yani mapambo ya dunia yote yanafurahisha. Walakinna af'ali mubki, lakini vitendo vyangu kama dunia vinaliza. Ad-dunya idha halat au halat, wad-dunya idha jalat au jalat, wad-dunya idha aina'at na'at, wad-dunya idha kasat au kasat. Wanachuoni walioijua hii dunia wanasema hii dunia hii idha halat, ukiona mambo yamekuwa mazuri, utamu umekuwepo katika dunia, ukigeuka kulia kwako utamu, kushoto kwako utamu, mbele yako utamu, na nyuma yako utamu, na juu yako utamu, na chini yako utamu. Halat, dunia imekuwa halua hiyo. Anakuambia idha halat dunia au halat, ujue ikiwa dunia tamu, ujue ndio imeanza kuwa na tope, inateleza. Halat na au hal, hapo ujue ndo karibu sana kuteleza kwako. Utamu huu utakutelezesha, utaingia mahala utaanguka vibaya, na pengine ukiteleza utaangukia kichwa kichwa na meno yote na uso na macho itaharibika. Au halat. Wa idha ainaat, dunia ikianza kuiva ikawa kama embe liloiva linanawiri au papai liloiva linanawiri, ujue ainaat ndo inaomboleza. Hapo inapoanza kuionekana kwamba imeiva, ndo kuomboleza kwake. Kila dunia ikiwa nzuri ndo inazidi kuomboleza na mitihani yake na kuwa mikubwa na mibaya. Kila dunia ikinoga, hapo ndipo inapokuita mahala ambapo la tuhmadu uquba, kuwa mjanja. Anakuambia afali mudhikun wa aqwali mubki, vitendo vyangu kweli kweli vinaliza, lakini mmeona maneno yangu yalivyokuwa yanafurahisha. Ndo Mtume anatahadharishwa, anaambiwa kabisa, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaonja mauti, hakuna istithna ya yoyote. Kila mtu atakufa, ataondoka ulimwenguni. Kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichoko duniani kitaondoka na atabakia Mwenyezi Mungu. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu, kila Mwenyezi Mungu anapozungumzia habari ya kuhama katika dunia anatumia herufi ya kullu, kwamba la istithnaa li ahadin minan nas, hakuna kiumbe yeyote atakayebakia. Mtume wenu mnamuona anasema Allahumma hawwin alayya sakaratil maut. Kama ataondoka mtume, mimi na wewe je? Ndio yule mshairi anasema, aya abidu kam yaraka Allahu asiya muhibban ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya walau kana almar'u la yalbasu thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Anasema aya abidu, ewe mja wa Mungu, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Mungu atakuona una maasi tu? Ni mara ngapi utambarizi Mwenyezi Mungu kwa dhambi usiku na mchana? Hata mwezi wa Ramadhani umeufanya mwezi wa kuasi. Ni mara ngapi? Anasita liqaa Allahi wal qabra wathara, umesahau kukutana na Mwenyezi Mungu, umesahau mwanandani, umesahau mchanga utakaokuwa juu ya kichwa chako, umesahau meza ambayo itakuwa ni wewe, meza ya wadudu, umesahau mchwa uliokuwa chini ya ardhi wanaokula mpaka mfupa, umesahau, umesahau, umesahau. Anasita liqaa Allahi wal qabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya.
Je, umeisahau ile siku ambayo nyuso zitakunjana kwa ajili ya vituko vya siku hiyo? Lau kana almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, mwanadamu kama hakuvaa vazi la ucha Mungu, maana hakuwa mcha Mungu, hakumwogopa Mwenyezi Mungu. Taqallaba uryanan wa in kana kasiya, atazunguka akiwa uchi hata kama kavaa nguo. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, na lau dunia ingedumu kwa watu wake, lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya, angekuwa na haki ya kuwa hai na kubakia ni mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini aina nabii, yuko wapi mtume sallallahu alayhi wasallam? Allahumma ighfir li, wakati wa kifo chake mtume anasema Allahumma ighfir li, ewe Mola nisamehe, warhamni, ewe Mola nirehemu, wa alhiqni birrafiqi al-a'la. Allahumma ighfir li, anta ya Rasulullah, wewe mtume unasema maneno haya ni fundisho kwa watu hawa. Mungu amemwambia nini mtume? Mbona leo anastaghfiru? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kumbe amesamehewa dhambi zilizotangulia na zitakazokuja. Allahumma ighfirli, halafu bado anasema Mungu nisamehe, na kishamsamehe, kishamwambia Mungu nimekusamehe mimi dhambi zitakazotangulia zitakazokuja. Lima tastaghfir? Asona dhambi anastaghfiru. Unafundishwa mimi na wewe tulobeba makontena ya madhambi kwamba isifike wakati wa kifo ila tumestaghfiru, tumeondoka. Tunafunzwa katika aya hizi namna tunavyofunzwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuone kwamba mihangaiko yetu yote tuwe tumestrike katika mihangaiko ya akhira. Ukihangaikia mihangaiko ya akhira, hapo Mwenyezi Mungu ana maneno makubwa anakuambia, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa alawfa. Wa an laysa lilinsani, hana mwanadamu ila kile alichokiendea mbio, alichokikimbilia, alichokizungukia, alichokifanza katika ulimwengu huu ndicho atakachokwenda kulipwa. Wa anna sa'yahu, unakwenda mbio kwake, mihangaiko yake, saufa yura, itaonekana kama ni mizuri, kama ni mibaya, itaonekana. Ya Rabbi, tujalie tuhangaikie mihangaiko mizuri ya Rabbi, iwe hamu yetu ni akhira, hata tukipata dunia kiasi gani. Unajua wengine tumestirika sana na hasira za Mwenyezi Mungu na mihangaiko yetu imekuwa mizuri kwa sababu tu ya hali ya maisha yetu. Unalijua hilo? Unajua kwamba tumestirika sana kwa kuwa tu Mungu hakutupa wasaa mkubwa wa riziki. Unalijua hilo kwamba tumekuwa khamsu salawat baadhi ya watu wetu miongoni mwetu kwa sababu tu hakukunjua Mwenyezi Mungu riziki kwetu sisi, katupa kwa qadarin maalum. Unajua hilo? Mungu anasema wa minan nasi man la yuslihu halahu illa alfaqru walau aghnaytuhu la fasada haluhu. Wapo miongoni mwa watu hakuna kinachomfanya yeye kuwa karibu na Mungu zaidi ila hali yake hiyo ya ukosefu, na lau ningemtajirisha nisingempata karibu nami, la farra min Allah, angenikimbia. Mungu anafanya mambo kwa hikma yake. Kila siku labda tuko hapa tunamwomba Mungu, Allahumma akhrijni min alfaqri ila alghina, ya Rabbi nitoe katika dimbwi la ufukara nipeleke katika utajiri. Kesho kesho kutwa mitaa hii ya watu walala hoi hii ya uswahilini, ya Rabbi nisiishi tena, mi mtaa wangu uwe ule, wama adraka ma ule, mitaa ile ya watu ambayo haizimiki umeme wala hawakosi maji wala hawakosi chochote wao, kila mmoja amekosa kosa, basi siku hiyo nyumbani kwake amelaza milioni 5, 6, 7 ndio amekosa. Ya Rabbi nipeleke kule na mie nikaishi na watu. It's better to be a dog than me. Wanasema Bora ningekuwa mbwa Ulaya kuliko kuwa mwanadamu wa nje. Astaghfirullah alazim. Anaona Mungu amemdhalilisha, Mungu amemnyima, amemfanya fukara kiasi kwamba anaona kama Mungu amemuonea. Unajua aje kama Mungu amekuonea? Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamman wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mwanadamu akipewa anasema rabbi akramani, Mungu ananipenda. Nani kama mimi? I'm 110 perfect. Nani ananiweza mimi? Nimetumia akili yangu, mnaniona nilivyokuwa zamani. Mimi nilikuwa sina akili, lakini baadaye nilitia akili. Baada ya kupata hivi hivi, akili yangu ndio ilonifikisha hapa.